Ya karibu Njiapanda Technologies, tuendelee katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia kumsajili mtu au muuzaji na kuangalia kumbadilishia password pale anapokuwa amesahau password zake. Basi naomba tutoke nje kwa click hapa mara moja ili tuingie kama mtumiaji ambaye amesajiliwa. Kwa hapa nitaingia kama cashier, ndio jina langu. Ya, sasa anapoingia yule muuzaji hatokutana tena na ile menu ambayo alikuwa nayo admin. Yeye akiingia atakutana na hizi menu ambazo ziko huku mkono wa kushoto. Ya kwanza itakuwa ni kufanya mauzo, ya pili bidhaa, ya tatu wateja, ya nne usambazaji, kuandikisha matumizi na nyinginezo ambazo ziko hapa chini. Tutaenda moja baada ya nyingine. Kwa mimi naomba nianze kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya bidhaa na hali zake zote, kwa sababu kitu cha kwanza ni usajili wa bidhaa. Kwa nita click neno bidhaa hapa mara moja, na kisha hii ndio chain ya bidhaa. Kitu cha kwanza katika bidhaa kuna rangi inatokea hapa nyekundu. Hii rangi nyekundu itaonyesha bidhaa ambazo idadi yake iko chini ya 10. Kwa mfano hapa unaona hii bidhaa ya kwanza Azam Embe iko moja, na hii iko tatu, na hii ya chini iko tano. Kwa hiyo kama bidhaa ziko chache tayari itakuwa inatujulisha kwamba bidhaa hizo ni chache. Lakini kitu cha pili niongelee kuhusiana na usajili wa bidhaa ambazo unaziuza. Na hizi bidhaa kama hauziuzi au kama sio zako, ni rahisi tu, una click mara moja hapa, inakuuliza je, una uhakika kwamba unataka kufuta, unasema okay. Ukisema okay, hizo bidhaa zinaondoka zote. Kwa hiyo mimi nataka nisajili bidhaa zangu hapa takriban mbili au tatu. Mimi na pengine na duka la simu na husika na uuzaji wa simu. Kwa hiyo nitaanza kusajili bidhaa moja baada ya nyingine. Lakini bidhaa baada ya kuisajili kuna hali zitakazotokea hapa. Kwa mfano, unaweza kuona bidhaa ambazo zinauzwa sana au zinauzika sana. Unaweza kuona bidhaa ambazo zinaelekea ku expire. Kwa mfano nikiklik mara moja hapa zinazoelekea ku expire, nimetoa bidhaa mbili hapa ambazo kiwango chake ni chini ya siku 60 au ni siku 60. Baada ya hizo siku 60 zina expire. Kwa mfano hii unaona ni chini ya siku 60, ni ya tarehe 28 mwezi wa kwanza, hii ya tarehe 29 mwezi wa pili. Hii zote zimebakiza siku 60 au chini ya siku 60 zita expire. Kwa hiyo bidhaa zote zenye rangi ya blue ina maana hizi zinaelekea ku expire. Na tukirudi nyuma katika bidhaa hizi zenye rangi nyekundu ina maana hizo bidhaa ziko chache katika store kama hii pamoja na hii hapa. Naam, sasa niende katika sehemu nyingine moja kwa moja ambayo ni ya kuonesha namna ya usajili wa bidhaa. Usajili wa bidhaa unaanza hapa, utakliki hapa ili kuongeza bidhaa mpya. Utaikuta hii menu hapa. Kwa utakachokifanya kwanza utaandika hiyo bidhaa unayotengeneza ipo katika kampuni gani. Mimi nianze niseme mimi ni muuzaji wa simu. Kwa hiyo nitasema kampuni ambayo inatengeneza simu zangu ni kampuni ya Tecno. Jina la simu yenyewe labda nitasema ya kwanza hii ni Tecno Y3 au ni Tecno Spark Spark 7. Kundi au kategori ya hii bidhaa ni vifaa vya mawasiliano. Siku gani hii simu ambayo nimeleta, siku ya kuletwa nasema imeletwa siku ya tarehe 23 Januari. Siku ya ku-expire, ikiwa hii bidhaa ina expire basi nitachagua siku ya ku-expire, au ikiwa hii bidhaa natakiwa baada ya siku fulani nisiwe nayo basi nitaseti hiyo siku. Huenda baada ya tarehe 31 mwezi wa kwanza sitaki kuwa na hiyo simu, au naweza kubadilisha kwa kusema mwezi huenda wa pili tarehe 28 sitaki niwe na hii simu. Ina maana kama ipo nitaishusha bei au nitafanya chochote ili mradi iondoke. Bei ya kuuzia hii simu naiuza 140,000, lakini bei ya kununulia hii simu nimenunua 120,000. Hapa faida itajikalculate yenyewe. Je, msambazaji wa hii simu ni nani? Nitasema msambazaji yeyote, let's say UCC company. Na hawa kuna sehemu tutajaza kule kwenye usambazaji, au Nitakuonyesha muda wake ukifika. Ehe, hizi simu ziko ngapi? Nasema hizi simu ziko 10. Kisha nita click hapa save. Nikisha click save, nafikiri utaiona kwenye orodha ya kwanza kabisa. Kila utakacho save kinakuwa cha kwanza kuonekana. Kampuni ni Tecno, aina ya simu na kumbukumbu zake zote ziko hapa kulingana na namna ambavyo nimeingiza. Hii ndio namna ya kufanya usajili. Na nikitaka kuifuta bidhaa na click mara moja. Bidhaa ikija nyingine ambayo ni mpya, kwa mfano zimekuja Tecno Spark 7 nyingine, nita click hapa kwenye kubadilisha, hiki cha juu cha kubadilisha, cha chini cha kufuta. Unaona taarifa zote za hii simu zimekuja. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya huenda na badili, nimeleta nyingine 5, nitaangalia kiasi kilichobaki ni 10, nimeleta nyingine 5. Kwa hiyo jumla zitakuwa 15. Kwa hiyo nitachukua hii 10 alafu na ile 5 ndio nitajaza hapa, kwa hiyo zitakuwa jumla 15. Hii sehemu ya mwisho ni ile ambayo unajaza kile kiwango maalum kitakachokuwepo. Nimeleta 5, zilikuwepo 10. Kwa hiyo jumla zitakuwa 15. Kisha nitasema save mabadiliko. Kwa ukija hapo utaziona zimebadilika, kiasi kilicholetwa utaona kimekuwa 15, na hii kiasi kilicholetwa mara zote kinakuwa sambamba, kinaonyesha hali ya bidhaa ambayo ipo katika stock. Na nimekuonyesha namna ya kuona zilizo expire, namna ya kuona zinazouzwa sana, na mengineyo katika bidhaa nitakuonyesha katika somo linalofuata. Nafikiri tuishie hapo, tutakutana katika somo linalofuatia. Asante.